Martina Ngulumbi akiripoti moja kwa moja kutoka Tandahimba mkoani Mtwara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na mwenyekiti wa kampuni ya ujenzi ya CRCC ya nchini China Feng Xiaomeng, ambaye ameahidi kuwekeza kwa kushirikiana na serikali katika kuboresha miundombinu ya mkoa wa Dodoma.
Dodoma inahitaji
Akizungumza na Meng, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa kipaumbele cha serikali kwa sasa ni uendelezaji wa makao makuu Dodoma.
Majengo ya ofisi. Dodoma inahitaji kuboresha miundombinu ya barabara, maji na huduma nyingine za jamii. Kwa kampuni hii nayo italeta wataalamu wake, watakwenda Dodoma kuona maeneo ambayo wanaweza kutumia nafasi hii kwa kuwekeza, kama ni ujenzi wa nyumba, kama ni ujenzi wa majengo ya ofisi au jambo lolote ambalo liko pale, wamesema wako tayari. Na sisi serikali tumekaribisha makampuni yote ya ndani ya nchi na nje ya nchi kuja na kuona fursa hii ili waweze kuwekeza. Kwa ni matarajio yetu kwamba fursa hii ambayo tumeitangaza pia kwa Watanzania, fursa hii ambayo tumeitangaza na ndugu zetu kutoka nje ya nchi, watatumia nafasi hii kuweza kujikita katika uwekezaji wa maeneo ya huduma ambazo sisi tunahitaji ziboreshwe.
Amesema kuwa China na Tanzania ni marafiki wa muda mrefu na mataifa hayo yanashirikiana vizuri katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali, hivyo serikali inatarajia mengi kutoka katika kampuni hiyo.
Mwenyekiti huyo ambaye aliongozana na mwenyekiti wa kampuni nyingine ya ujenzi ya CCECC nayo ya nchini China pamoja na katibu mkuu wa chama cha urafiki kati ya Tanzania na China Joseph Kahama amesema kuwa kampuni yake itaungana na serikali katika kuboresha makao makuu na itatuma wataalamu wake mkoani Dodoma kuangalia maeneo ya uwekezaji.